Unajua katika hii dunia ubinadamu ni ukarimu na binadamu ni ukarimu wake saa zingine, lakini unaweza ukatiliwa chakula ama ukaletewa chakula ule, kwa mfano kwa sherehe, uko na hichi chakula kina uchoyo ndani yake. Nasemaje? Sikia hichi kisa, eh? Tulikuwa na kikundi cha kuigiza. Kwa hiyo tukapewa kazi ya kwenda kuigiza, kuburudisha watoto. Watoto yatima, watoto ambao pengine wamepitia pitia mambo fulani kwao, kwa hiyo hawaishi kwa kwao na wanasaidiwa mahali ambapo wanaishi. Na shirika moja lisilo la kiserikali ni SOS kama sijasahau. Tulikuwa mimi, watu wengi, tulikuwa mimi, jamaa anaitwa Mtu Saba, mwanamuziki siku hizi, rafiki yake wa huko kina Juma, watu wengi. Sasa tumeenda kuburudisha hiyo siku, ni maeneo ya Nyali huko, sikumbuki ni sehemu gani ama ni hoteli gani tulikuwa tumeenda. Sasa tushaenda tukafanya mambo yetu, tukapiga show vizuri. Watoto wakafurahia. Lakini baada ya kumaliza show hatungeondoka, kwa sababu ambaye alikuwa anatushughulikia hakuwa amefika. Jamaa alikuwa anaitwa Solomon. Sasa imefika kama saa 7, saa 8 hivi ndiye Solomon anatokea. Wakati huo hatujakula kitu na hauna hela. Kwa hiyo lazima usubiri aje, ndio kama ni hela mpatiwe mwende mkale. Yaani awashughulikie yani. Solomon alipokuja akaamrisha kwanza tupewe juice tukunywe. Kwa hiyo wakaleta juice kwa wingi, juice, biscuit kwa wingi. Unajua uko na njaa, jua limewaka, uko na kiu. Ile juice nakwambia unapiga kama glasi 8 ama 9. Na biscuit hapo carton mzima. Sasa tumbo lako umejaza maji, juice na hizi biscuit, eh? Sasa ni kama ambaye umeshiba lakini wapi. Baada ya hapo sasa unajua hauhisi kula tena. Ndio wanatoa pilau. Ndio wanatoa nyama yani. Minofu, minofu. Yaani unaangalia hivi mate na dodoka tu peke yake. Bila kwa hiyo. Wakati umeshiba tu juice na biscuit, halafu pilau ndio inaletwa hiyo. Yaani ukiangalia hicho chakula yani unaona kina uchoyo ndani yake. Angetupatia pilau kwanza, alafu baadaye tukanywa juice. Kama unataka kunywa juice shauri yako. Sasa unakaa hapo unaangalia tu pilau ndio ile, nyama choma ya mbuzi ndio ile. Yani unaanza kuimagine kwa akili zako umeshika mbavu hivi unakakatua mbavu za mbuzi kwenye akili zako, lakini huwezi kula, yani mpaka usubiri kwanza kilicho tumboni kipungue. Yani una imagine hivi nakakatua mbuzi, mbavu za mbuzi hivi. Mwanangu. Hapo Solomon Solo alitucheza. Unapatia nje watu juice wakunywe kwa ulafi, kwa kilafi, alafu na tetea. Na ajabu ni kwamba hata tukulipwa. Tulitoka hapo na juice peke yake na ni ile iko tumboni. Uchoyo mwingine bwana ni uchoyo mwingine ni high class, eh?